Atoke mu cabinet, atoke mu bureau, haende na gari, haikale kumisumari. Ni kitu kenye hatuelewi.
Même ministre wa transport.
Hatuelewi kama ni njala iko na basumbua wala ni nini. Normalement gouverneur hawezi kuwa na njala. Mena nini yenye inamsumbua ni vitu vyenye sisi kama vile mashirika za kiraia tunalaani na tunalaumu, ni vitu vyenye haviko ya kutuheshimisha. Ili ni kuonyesha gouvernement kama bako ba irresponsable na bana kitu. Parce que si une fois gouverneur ako na watu wengi sana mu terrain, mais najua ni yeye atoke sasa na aingie mu terrain. Handi kala mimi peke ni mwana juzi ni peke gouverneur amekala kumsumari na jana kaenda kaambia watu tumutumike na solution. Mais on ne comprend pas ndio katikati pale bwana ndugu yangu.
Le gouverneur et le vice-gouverneur.
Vice gouverneur.
Bon, tunarudia mumada na waza pale batu basha comprendre na tunasikia que société civile ishaanza kutetea na tulisikia ke bataingia ama na kuangalia gani watafanya kwa ajili ya kumaliza ile problème. Bon, tunaingia mu débat kuhusiana na bazalendo kubakia mu quartier, swali zake bako nachunga Uvira, na tunasikia batu wengine wanalalamika, wanapenda waone bazalendo baende mu front, na tulikutana na ba gens ya bazalendo pamoja, wanasema abawezi enda mu front wakati M23, yani FARDC iko napenda kamate madaraka yote, na abawezi enda mu front waachilie Uvira. Upande wako wewe, unaona ai sécurité ya Uvira kuwa na bazalendo, kuwa na FARDC, kuwa na banani ba policier, wewe kwako unaona ai est-ce que sécurité ya Uvira iko bien ama iko mal, iko perturbé kidogo fasi moja?
Ya kwanza ndaanza kwa kuna polisi. Ba polisi habana munition, habana logistique. PNC ya Uvira haina na véhicule moya. Hii tuko tunabisha parce que tuko naenda kutetea kila siku la polisi ipate na munition. Polisi haina ni véhicule ya kutembelea, habana, na tuko na gouvernement. Mais on se pose des questions. Bako bali badoter ma tenue, bakabadoter maetibale, mais ndio bapati mabunduki. Alors, les wazalendo kukua Muvira, ce n'est pas un problème. Le problème, c'est quoi? Le problème ni l'incompréhension ya gouvernement, ya basoda gouvernement yetu. Parce que mzalendo ni armée ya réserve ya autodéfense iko pale kusaidia nchi. Na ndio banaenda mu front. Bako banaenda mu front, ndugu yangu, tusidanganye, tuko naambia gouvernement tu kweli. Bako banaenda mu front na banakosa chakula. Haiko ni mama na pia wala mu front wanarudia. Bakifika mu front banabeba munition. So ba ano wanapigana huko nyuma mu plateau. Bo peke wanasema kama tunasouffrir devant comment tuko mu front. Tuko nakosa masasi, tuko na chakula. Et puis kisha unapenda tena mtu aende mu front. Da mapanga mimi batoto mwingine mimi nabapuye d'ailleurs, mimi nabapuye hata kubakia mu ville parce que ni tete wale watoto wetu kukua mbele kama sasa tuko hapa, mais c'est pas ile ma effort yabo na effort ya basoda tu baibu ndio tusaidie tunarudia mu mwingine yetu sasa. Ndio maana je peux mais mkompare moya mko babaya na mwenyewe njia mko bazuri, tusikula généraliser bazalendo wote kani babaya, hapana.
Upande wako Joshua, hii hali ya kusema bazalendo msibali batoshele makamba nani maruti balitoshele makamba yabo, wewe kivyako uliona haya? Parce que habana kwanza, habana ration, habana chochote, wewe ile kivyako ilikuingia haya?
Non, kutoa makamba ni kawaida parce que kamba zimesha na tracasserie, tuko naongea kila kitu wazi. Ukiweza fika kukamba unajikuta turudi wakati ya Basarambwe, ndugu yangu, wakati ya Basarambwe jete nilikuwa hapa, transport ilikuwa kusa mille, balisemaka 30,000 francs na ni ile 30,000 francs haikutambuka 30,000. Mais wakati ya restauration gouvernement inakuwa mu ville ya Uvira, transport pale pako 80,000, unajikuta kwa lipa munjia barrière wa 5000, 5000. Alors allez voir mu maisha gani uko na Uvira ya kulipa kila barrière 5000. Ndio maana mie d'ailleurs mie mimi tu déclaration vile makamba kamba inapaswa kuwa moja au mbili, hapana kamba 10, kamba 12. Ile inakuwa déjà bwizi, inakuwa déjà tracasserie parce que malgré que wako wanapata chakula, banakuja tia kamba moja au mbili ndio kuchukua sécurité, mais hapana za kamba 10 wajikuta unatoka hapa barrière 5000, hapa 5000, mfala za wapi zetu tunapata baba watu kwa pata juu walipe mafango.
Le temps ouvert, le temps tuna ouvert tena dialogue na et le dialogue iko ciblé un bazalendo wanasema mpaka sasa hivi hatusikia ndani ya kivyenu mwe comme wa
Bon, ndugu yangu, tubirudia hapo. Tunajua hii vita unapiganiwa na watu tatu. Tuko napiganiwa na Rwanda ndio M23. Tunapiga maki bako tupiganisha si soit les ba M23 na patron wao Kagame comme Munyarwanda. Beko napiga watu pako FARDC, pako na watu. Maintenant, je ne comprends pas s'il y a la possibilité Baende mu dialogue, baite Rwanda, baite M23, baécarter bazalendo.
Yake 2 jours kwa tulifanya interview na mzalendo mmoja msemaji, lakini iko alisema kama itawezekana Red Tabara ya Burundi ifanye dialogue na Burundi na Twirwaneho ifanye dialogue na Burundi na M23 comme ba Corneille Nangaa bafanye dialogue na Kongo. Kivyako wewe pale ile kauli unaielewa, unaicomprendre inaenda?
Normalement pour finir tu ndio siku inapaswa kuwa parce que huyu hapo atafuta huyu wa kuyulu. Huyu nani anasema kama Mkongo mko wale bana miaka bale banani bale wa Rwanda au Bale watu Igwaneo ndio wanatafuta Mkongo.
Twirwaneho.
Maana si une fois hao ni wanakutana wanaongea bado tena wanaongea na M23 inaongea na Congo. J'espère que pale patakuwa solution. Mais le problème c'est quoi? Le problème est que si une fois bataécarter bazalendo mwane dialogue, parce qu'il y a un grand problème. Ndio président alikuwa anafanya madialogue ya mingi, bon, alikuwa anabainisiaka bazalendo na kutokubainisia bazalendo pako parce que ma rumeur que mapa aussi manque de confiance ilikuwa pale sur la, mais espérons que tuko na mbele rais wetu tusaidia sana mu dialogue litakuwa msikose hata représenter mwa bazalendo, parce que bale ni ba résistant à travers wale watu walipiga ba M23 sana. Il faut le mtoto wa mnyumba akuwa mwale dialogue.
Merci shukran, tunakuelewa na tunapata kujua mengi kuhusiana na dialogue na kuhusiana na pengine. Mais piko commentaire moja zilipataka ku inbox kuhusiana na General Makambo kusema hawataweza kupigana mpaka sio ulikuwa pale ku Regideso hapa jijini, mais alihusu tu.